Maana nikisema hapo maana yake itakuwa tayari nimekusha introduce. Iko tarehe rasmi ambayo tuta introduce hivi karibuni.
Na inasemekana kwamba kwenye wadhamini hao kuna mdhamini ambaye anaenda kusaidia kwa upande wa vinywaji, maji, pia yupo naye.
Kwa maana ya GSM yupo naye katika udhamini huo wa Dodoma Jiji.
Hilo na lenyewe pia tutalizungumzia, ndio maana nikasema mdhamini yupo au wapo wadhamini ambao tuta introduce hivi karibuni. Kwa hiyo kama huyo uliyemtaja yupo, basi tutamuona. Nadhani tuvute subira, wakati utaongea.
Tunaungana moja kwa moja na afisa habari wa Dodoma Jiji Moses Mpunga ambaye kwa muda fulani alikuwa hayupo katika majukumu yake na sasa amerejea. Sasa tunaungana naye moja kwa moja kwenye simu hapa, tunazungumza na Mpunga.
Bwana Mpunga, kwanza hongera sana kwa kurudishwa kunako nafasi ya Dodoma Jiji kama afisa habari wa timu hiyo. Karibu sana tena kwenye kilinge hiki cha michezo bwana.
Asante sana. Actually sikutoka, nilikuwepo. Nilikuwa naendelea kufanya kazi kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, ila kwenye upande wa usemaji Semindo alikuwa anakaimu kwa muda kutokana na mimi kuwa na majukumu mengi, ikiwa ni pamoja na sababu za kimasomo, ila nimeshamaliza hayo yote, so nimerejea na tunaendelea kuligurumisha gurudumu la habari hapa Dodoma Jiji.
Vipi kwanza kwa husiana na Dodoma Jiji, maendeleo yake, manake ligi imeshaanza na usajili ushafanyika. Tukitaka kufahamu pia plani ya msimu mzima, mna plani kitu gani Dodoma Jiji?
Plans kama Dodoma Jiji tuna always huwa tunakuwa tuna plani mbili kama timu. Plani yetu kubwa ni kusalia ligi kuu, hiyo ni plani ya kwanza, hatuwezi kuongopea umma tukawa tuna plani nyingine zaidi au tukawa tuna plani nyingi, lakini tusiwe na plani ya kusalia kwenye ligi kuu. Plani yetu ya kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu, hiyo ndio plani kubwa, kwa sababu huwezi kuchukua ubingwa bila kusalia kwenye ligi kuu, huwezi kushika nafasi ya nne au ya pili bila kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo plani yetu ya kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu, then tubakie kwenye nafasi zile nne za juu. Plani yetu safari hii ni kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Na usajili ambao mmesajili, pengine kama Dodoma Jiji mnaona kabisa kuna ile thamani ya kile ambacho mnakiona kwamba kubakia kwenye ligi, lakini pia kwenye nafasi hizo nne za juu.
Of course kwa plani zetu ni possible. Tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri, wachezaji manguli, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wa kisasa, international players. Kwa tunaamini this time tunakwenda kushika kwenye nafasi nne za juu tukicheza michuano ya kimataifa.
Lakini pia tukizungumza kuhusiana na maendeleo ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji ni timu ambayo iko katikati ya Tanzania, makao makuu, hapo ndo kuna kila kitu, serikali na mamlaka yote yako hapo. Vipi kuhusiana na masuala kadha wa kadha, maendeleo ya Dodoma Jiji hasa kiuchumi yakoje pia?
Sisi kiuchumi hatujawahi kuyumba, ndio maana haujawahi kusikia chochote kuhusiana na madai kwa wachezaji au kucheleweshana mishahara na vitu vingine kama hivyo. Kwa kiuchumi sisi tuko vizuri, tumeimarika, na kila mwaka pia unazungumzia majiji ambayo yanakuwa yameongoza kwa kukusanya pato au kuongeza pato la taifa, huwezi kuwakosa Dodoma Jiji pale juu. Kwa kiuchumi tumejipanga, tuko vizuri, tumejidhatiti, ndio maana pia tumefanya usajili mkubwa kama hivyo, na tunaamini tunaendelea kuimarika, tuna wadhamini wa kutosha kwenye upande wa club. Kwa hiyo tunaamini tuko sawa na tutafanya vizuri zaidi.
Au wadhamini ni tofauti na msimu uliopita ambao wameongezeka kwenye klabu?
Yeah, of course tuna mdhamini mkuu wa club ambaye ni PMBet, na wadhamini wengine ambao mtawaona hivi karibuni tutaintroduce.
Ni kama wadhamini nani na nani pengine ambao mnaenda kuintroduce?
Yeah, tutaintroduce, maana nikisema hapo maana yake itakuwa tayari nimekusha introduce. Iko tarehe rasmi ambayo tutaintroduce hivi karibuni.
Na inasemekana kwamba kwenye wadhamini hao kuna mdhamini ambaye anaenda kusaidia kwa upande wa vinywaji, maji, pia yupo naye.
Hilo na lenyewe pia tutalizungumzia, ndio maana nikasema mdhamini yupo au wapo wadhamini ambao tutaintroduce hivi karibuni. Kwa hiyo kama huyo uliyemtaja yupo, basi tutamuona. Nadhani tuvute subira, wakati utaongea.
Lakini kutokana na udhamini ambao Dodoma Jiji mmeupata, pengine mnaona unaenda kusaidia kwa kiasi gani kuhakikisha mambo yanakuwa mepesi tofauti na kipindi ambacho wadhamini hao walikuwa hawapo?
Hatujawahi kuwa na wakati mgumu sisi, wawepo wadhamini au wasiwepo. To be honest, tumekuwa na wakati mzuri, lakini tunaamini wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kuwa wenyewe na kuwa na mdhamini Kuna utofauti. Kwa hiyo tunaamini wanakwenda kuongeza kitu kwenye timu, wanakwenda kusaidia sehemu kubwa kwenye timu, hivyo tunaamini kwamba watakwenda kufanya mabadiliko, lazima yatakuwepo kwa upande huo.
Kwa hiyo manake umesema kuhusiana na wadhamini, kuna baadhi ya timu ambazo hazina wadhamini kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini Dodoma Jiji mmeenda kuongeza wadhamini wengine. Lini ambapo mtataja sasa siku ya kuwatambulisha wadhamini hao, angalau watu wafahamu, wajiandae kusubiri jambo kubwa kutoka makao makuu ya nchi Dodoma?
Ziko taratibu tunazikamilisha kama halmashauri. Unajua tofauti yetu sisi na vilabu vingine, sisi ni klabu ambacho kiko chini ya halmashauri, ni klabu ambayo inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo ziko taratibu za kiserikali, baraza la madiwani lipitie huko, vikao mbalimbali, CMT na watu wengine. Kwa hiyo iko namna ambayo ni lazima tuifuate. Ziko taratibu tunazikamilisha. Itakapokuwa tu tayari tutawajulisha ni lini tunakwenda kwa introduce.
Lakini wamekuwa official, bado ni kutambulisha na hizo taratibu ambazo umezisema.
Yes, of course.
Na pengine sasa tukiachana na hilo, mchezo ambao unafuata wa Dodoma Jiji, mipango yenu ikoje?
Mchezo ujao tumejiandaa vizuri, ndio maana hatujatoa mapumziko yoyote kwa mchezaji wala benchi la ufundi. Timu iko Dodoma, tuko kambini toka tulivyomaliza mchezo wetu dhidi ya Pamba. Mazoezi yanaendelea. Uwanja wetu tumefungiwa kwa muda, tumechagua uwanja wa Tanzanite kwa Raha Babati kama uwanja wetu wa nyumbani. Babati ni sehemu ambayo Dodoma Jiji ina fan base kubwa. Dodoma na Babati sio mbali, kwa hiyo wako mashabiki, idadi kubwa ya mashabiki ambao tumesha organize kubwa litakuwa pale Babati, kwa hiyo hatutakuwa kinyonge. Kwa hiyo niwahakikishie tu mashabiki kwamba tumejipanga vizuri na wachezaji wote ambao hawakuwepo kwenye michezo ile miwili wala wachezaji wa kigeni ambao vibali vyao bado tulikuwa tunavishughulikia, na wao tayari tumekwisha kamilisha kila kitu kuhusiana na vibali vyao na watakuwa sehemu ya mchezo. Tumemwachia hilo mwalimu, yeye ataamua.
Ukisema Babati na Liti, Babati ni mbali kwa watu wengi walifikiri pengine mngefikiria kiurahisi sana CCM Liti hapo Singida kuliko kwenda Babati. Pengine kuna kikwazo ambacho umekutana nacho kupitia uwanja wa Liti.
Babati pana kilomita 153, Liti Singida kuna kilomita 220 na kitu 230. So Babati ni karibu zaidi kuliko Dodoma. Kwa hiyo kwenye fact ya umbali Babati ni karibu kuliko Singida. Kwa hiyo tumeangalia pia hiyo fact ya umbali, lakini pia tumeangalia fact ya fan base ambayo tunayo Babati. Tumeona Babati ni sehemu sahihi
Umesema mchezo unaofuata ni dhidi ya timu gani?
dhidi ya klabu ya Namungo kutokea Ruangwa.
Namungo ametoka kupotea katika michezo miwili mfululizo, na pengine sasa na hiyo michezo ilikuwa ni nyumbani, wanaenda ugenini, mnaenda kukutana nao ugenini na nyie mkiwa ugenini pia, mnajionaje?
Sisi tutakuwa nyumbani, wao ndo watakuwa ugenini. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kama sisi tutakuwa nyumbani, kwa sababu kama nilivyosema, fan base ya Dodoma Jiji, Babati na Dodoma haitofautiani sana. Babati na Dodoma hapana umbali. Tuna plani ya kuhamasishana mashabiki na wadau wote wa soka, tutoe magari yasiyopungua 8 kuelekea Babati. Lakini pia Babati wametuhakikishia kwamba wanakwenda kuujaza uwanja wa Liti kuishangilia timu ya Dodoma Jiji Football Club. Lakini pia nikukumbushe kwamba Dodoma Jiji Football Club ndio timu pekee ambayo inatokea katikati ya nchi, makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa kila Mtanzania Dodoma Jiji ni klabu yake. Kwa hiyo wanakwenda kuishangilia timu yao ambayo inatokea makao makuu ya nchi yao.
Moses Mpunga, nikushukuru sana kuungana na sisi na kuweza kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea hapo Dodoma,
Lakini tumezindua jezi, nadhani hilo na lenyewe ni nikukumbushe pia kwamba tumezindua jezi kali, jezi za kisasa, jezi zenye hadhi ya kimataifa.
na bei zake zikoje, na ununuaji pengine watu wanavyochangamkia ikoje?
Ununuaji uko vizuri, watu wanachangamkia sana sana na kila kitu kiko sawa. Bei yake ni shilingi 30,000. Tulianza kuziuza saa 4, lakini mpaka saa hizi hapo dukani vurugu mechi ni kubwa, watu wanapambana kwa ajili ya kuzipata.
Unafikiri pengine kuzing'ang'ania hizo jezi ni kwa sababu ya uzuri wake au ni kwa sababu ya mapenzi ya Dodoma Jiji?
Halo, naomba urudie swali samani.
Pengine mashabiki ambao wanasema tangu mzitambulishe jezi kumekuwa na mrundikano wa watu kuzitaka hizo jezi. Je, utakaji wa hizo jezi ni kutokana na uzuri wa jezi au ni mashabiki ambao wana mapenzi na Dodoma Jiji?
Yote jezi ni nzuri, nadhani ukipita kwenye peji yetu utaona jezi ni nzuri za kisasa kabisa. Hatujawahi kuboronga kwenye upande wa jezi.
Watanzania wamekuwa wakituamini na wamekuwa wakisubiri jezi yetu kwa hamu, ndio maana hata ukienda kwenye peji zetu, kwenye platform zetu mbalimbali, watu wamekuwa wakituuliza jezi ni lini, jezi, sababu wanafahamu ubora wa jezi za Dodoma Jiji. Niseme tu kwamba Watanzania wamevaa sana sare, sasa ni wakati wa kuvaa jezi na jezi ni za Dodoma Jiji Football Club.
Kwa hiyo kuna sare na jezi,
Kuna tofauti kati ya sare na jezi. Jezi inapatikana Dodoma Jiji Football Club.
na sare zinavaa timu gani?
Timu yoyote ambao wanaona wamevaa sare basi watakuwa wamevaa sare. Mimi nimesema Dodoma Jiji ndio zinapatikana jezi, wengine wamevaa sare.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Oh.